Natamani nizungumze habari hizi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine nadhani watu wengi hatujui nguvu zilizopo katika maneno yetu. Hatujui mamlaka ya kila neno linalotoka katika kinywa chako. Na kama tunajua basi hatujui kwa mapana. Ndiyo maana unasikia watu wanasema wanayoyasema, na mwisho wa siku unakuta watu wanavuna matunda wa yale ambayo wameyasema, na wanaanza kushangaa, ala, mbona nimekuwa maskini? Ala, mbona ninaumwa? Ala, mbona mambo yangu hayako vizuri? Basi na kujua kwamba wewe mwenyewe kwa namna moja ama nyingine labda ulikuwa una mchango mkubwa sana kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwa unajisemea. Assignment yangu siku hii ya leo itaanza katika kitabu cha Mithali 18 mstari ule wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Biblia yangu inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Narudia, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa maana nyingine, una uwezo kusema afya na magonjwa vipo katika uwezo wa ulimi. Umaskini na utajiri vipo katika uwezo wa ulimi wako. Mafanikio ama shida vipo katika uwezo wa ulimi wako. Kama uko shule, kufaulu ama kufeli vipo katika uwezo wa ulimi wako. Mwandishi anatukumbusha kwamba ni wewe tu sasa kuchagua unataka kusema nini na unataka kuvuna nini, kwa maana vyote vipo katika uwezo wa ulimi wako. Kienda kusoma kitabu cha Mwanzo kinatuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliumba ulimwengu. Akasema na iwe miti, Biblia inasema ikawa, na wawe wanyama wakawa, ndege wakawa. Alisema mwishoni akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, which means kama tumeweza kuyafanya yote tuliyoyafanya katika wakati wa creation through our words, huyu mtu tutakayemtengeneza pia atakuwa na ability ya kuyaendesha maisha yake pia kutumia maneno. Ukielewa? Nasema hivi, Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa kama Mungu alitengeneza dunia kwa maneno, it means hata wewe mwenyewe kwa kuwa umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unao uwezo wa kuyatengeneza maisha yako kuanzia sasa na kuendelea kupitia maneno yako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii iko wazi, iko wazi kabisa katika maisha yetu ya kawaida kila siku iko wazi. Utagundua kwamba tunakula matunda ya maneno yetu kila inapoitwa leo. Wale walioko shule, unakumbuka wale walikuwa wanasema biology, mimi ni baba mkwe. Mathematics, sio vitu vyangu. Guess what? Hawakuwahi kujua biology. Hawakuwahi kujua math. Tulikimbia kila H9 kwa sababu tulisema sio vitu vyetu. Wale waliosema geography, hawakujua hiyo geography. Sio kwa sababu Mungu hakuweza kuwasaidia, ni kwa sababu tayari walishasema Mungu haendi zaidi ya vile ambavyo unaamini na kusema. Yaani Mungu hakulazimishi wewe useme vizuri au ujitabirie mazuri, anakupa uwezo. Anasema katawale na kutiisha. Ukiona unaweza kutawala a small portion, okay. Ukiona unataka kutawala a big portion of this world, okay. Ukiona unataka kufanya makubwa, sawa.
Ndio maana katika familia moja ya watoto labda watano, kila mmoja anakuwa na destiny yake. Why? Kwa sababu ya vile kila mmoja anavyojiona na anavyojitamkia kila inapoitwa leo. Bwana apewe sifa. So ni muhimu sana siku hii ya leo nikukumbushe habari hizi, ili usije ukawa unamtafuta mchawi ni nani kwenye maisha yako, pasina kujua labda mchawi wa kwanza ama shida ya kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Unajiambia nini ukiwa bafuni unaoga? Unajiambia nini ukiwa kitandani wakati huna pesa? Ah, kisha habari yangu sasa, sina hata kodi. Ah, basi mambo yanazidi kuwa mabaya. Unajiambia nini wakati unaumwa? Unajiambia nini wakati mambo hayajaenda vile unavyotaka? Kwa sababu Biblia inasema uzima na mauti ni wewe tu kusema. Wewe sema tu. Wanasayansi wana kitu kinaitwa the law of attraction. Whatever that you're saying, chochote unachokisema, dunia inasema your wish is my command. Inapokea, inawaambia malaika wote, jamani, huyu mwamba amesema hana hela, mambo ni magumu, so tuhakikishe mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Malaika wanaingia kazini, unakosa hela kweli kweli. Ukiamka asubuhi ukisema it's a blue Monday, malaika wanapigiana filimbi, aya. Kwa sababu let me tell you something. Wacha nikwambie, ukiwa unaamka, let's say ukiwa unaamka asubuhi, malaika wanakuwa wamekaa wamechukua peni na karatasi. Malaika wako kazi kwa ajili ya kukusaidia wewe, wanakusikiliza unasema nini. Sasa wengi wetu tunaamka na kulalamika, wengi wetu tunaamka na kuanza kusema vitu ambavyo havifai. Ah, leo sioni nikitoboa leo. Leo vocha sina, hela chakula sina, sioni. Hata huko shule nitakiwa niende. Yesu tuingilie kati. Biashara yenyewe hakuna. Unavyosema maneno yale, malaika wanasema aya we, kashakosa tayari. Lakini ungesema maneno mazuri, automatically ungewafanya waingie kazini malaika. Waanze kutafuta means za kusaidia wewe ufikie kule, kwa sababu assignment yao ni kuhakikisha yale unayoyasema yanakuwa. Bwana apewe sifa. Yale unayoyasema yanakuwa. So ukisema huwezi, wanasema okay fine, hatuna kazi leo. Ndio maana kuna watu malaika wetu inawezekana wamekaa likizo miezi 6, hawana kazi ya kufanya. Sababu kila siku una declare vitu ambavyo havifai. Kila siku unasema maneno ambayo hayawafanyi waweze kuhangaika. Bwana apewe sifa. Hebu tusome kitabu cha Marko 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23. Biblia inasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba hayo ayasemayo yametokea, yatakuwa yake. Yoyote atakayewaambia mlima huu ng'ooka, mlima ng'ooka ukatupwe baharini, itakuwa hivyo. So long as, anasema masharti hapa, akiamini kwamba haya yasemayo yatatokea, ndivyo itakavyokuwa. So kumbe si tu una uwezo wa kujinenea mazuri kwenye haya mambo madogo madogo unayopitia, una uwezo wa kusema kwenye mambo makubwa mithili ya mlima. Badala ya kulalamika kila siku mambo yangu ni mabaya, mambo yangu ni mabaya, una uwezo wa kuyabadilisha mambo hayo kila siku kwa kuanza kujinenea mema, kwa kuanza kujisemea mazuri, kwa kuamini, ndipo maisha yako yataweza kubadilika. Wakristo wengi hatufundishwi siri hii, na hii ni siri ambayo ukiwa umeokoka ama hujaokoka Ukijua kuifuatilia inalipa. Hii ujazwe na Roho Mtakatifu ama ujazwe na Roho Mtakatifu, ukifuatilia inalipa. Ndio maana Dewji anakuwa Dewji na Bill Gates anakuwa Bill Gates hata kama hawajanena kwa lugha. Kwa sababu wanajua whatever ninasema dunia inapokea. Whatever unasema kwenye maisha yako ndivyo inavyokuwa. Chochote unachosema kwa watoto wako, chochote unachosema kwenye biashara yako ndivyo inavyokuwa. Ukifika pale kwenye biashara yako asubuhi unasemaga nini? Ukifungua ile biashara unasema nini? Wenzetu wa upande mwingine huwa wananuiza ya kunuiza. Je, wewe unanuiza? Kwa sababu kama ningekuwa mimi ni wewe, nikifika pale kwenye biashara yangu, cha kwanza nasema hakuna mteja mwingine yoyote atakayeenda kwenye duka lingine lolote kabla ya kuanzia kwangu. Nitauza mimi ndio nitafuata wengine, na ndivyo itakavyokuwa kwa sababu umesema.
Amen.
Lakini ukisema hey, maduka ya nguo yako mengi hapa, sijui tutauza kweli leo? Mwingine kule kashanuiza kwamba wateja wataona kwake, wataenda kule. Kwenye yote katika maisha yako lazima ujue hili. Na nitakutolea mifano. Mfano wangu pendwa na upenda kwenye somo hili ni kipindi ambacho nasoma na my classmate yuko hapa, nitatumia huo. Kipindi nasoma atakwambia tulikuwa tuna shule tunazozipenda. Kuna shule ambazo ulikuwa unatamani kwenda ikiwemo Azania. Nilikuwa natamani sana kwenda Azania. Ukiniuliza kwa nini sijui, lakini nilikuwa napenda tu sababu nilisikiaga ni special school. Mimi nikaamini kwamba nitaenda Azania. Uwezo wa kwenda Azania sikuwa nao, kwa maana ya kiwango kile alichokuwa nataka. Hata mimi mwenyewe kikawaida ninajua kwamba sikuwa nao kihivyo, nikilinganishwa na wale nilioenda nao, kina Nice Sanga, kina Francis Frederick, si ndio? Watu fulani. Lakini niliamini kwamba nitaenda Azania. Niliamini to the point tangazo la unga la Azania likipita kwenye TV nachanganyikiwa. Naita, jamani mama njoo muone tangazo la shule yangu. Anaambia bwana ni unga. Sasa sijui nilikuwa na relate vipi unga na shule, lakini so long as kuna Azania moyo unatifuka.
Amen.
Moyo unatifuka. Ni kitu nilikuwa nimeamini sana. Ikaenda ikafika wakati sasa tunatakiwa tumalize shule, na kabla tujamaliza na kufanya mtihani tulikuwa tunatakiwa tujaze zile fomu za kuchagua shule gani unataka uende. Siku hiyo mimi nikachukua fomu yangu nikajaza. Wapo shule ya kwanza Azania, shule ya pili nikaweka Benjamin, shule ya tatu nikaweka Dar es Salaam. Mwalimu mmoja sitomtaja jina akaenda, mwanangu njoo Gadiel, njoo mwanangu, njoo, njoo. Akaona anisaidie kwa sababu ni mtoto wa mwalimu mwenzie, nisije nikakosa nafasi. Kama mwanangu, nimeona choices zako, lakini baba, haya unaandika yote, sioni kama unaweza ukaenda katika shule hata moja hapa mwanangu. Mwaka ule ndio ulikuwa mwaka ambao wameanza kufanya shule za kata. Akaniambia, kwa nini usingeandika Mbezi? Kwa nini usingeandika King'ongo? Andika shule fulani ambazo unajua kweli utapata. Nikamwambia mwalimu, hapana, mimi naacha hizi hizi. Akaniambia, mwanangu, nakusaidia. Utakosa shule baba, siku hizi shule ni ngumu. Nikamwambia mwalimu, mimi niachie tu hizi hizi. Nikachukua fomu yangu nikaenda kumuuliza mama. Nikamwambia bwana mama, mwalimu anasema nibadilishe. Akaniambia unasikiaje? Nikamwambia nasikia niziache hizi hizi. Akaniambia sawa. Basi acha hizo hizo. Nikaacha. Azania ya kwanza, ya pili Dar es Salaam, ya pili Benjamin, ya tatu Dar es Salaam. Fast forward, matokeo yanatoka. Barabu baraba, simu inapigwa, niko nyumbani, uzuri ni hapa hapa. Tulikuwa eneo hili la tukio. Simu inapigwa na mwalimu, anasema mwalimu, mwanao amefanya wonders. Vipi? Mwanao ameenda Azania. Tulishangilia kweli kweli.
Kweli kweli. Haikuwa kwa sababu ya akili sana. Haikuwa kwa sababu ya kwamba eti nilikuwa smart kwa wale wote. Ukiangalia ile group ya wale watu watano, Steve unajua. Mimi bado nilikuwa hapo katikati. Wale wengine walikuwa tatu bora kule. Lakini kwa sababu nilikuwa natamka kila siku kwamba lazima nitaenda Tanzania. Tukaenda mbele, miaka ikapita. Ikafika swala la kumaliza form 4, nikafeli. Division 4 yangu vizuri. Nikatulia, nikakaa hapo mtaani, nikaanza kuyumba yumba. Ghafla Mungu akanipatia girlfriend, girlfriend anataka kwenda Marekani. Nikamwambia mama, mimi nataka kwenda Marekani. Mama akaniambia wapi? Nikamwambia nataka kwenda Marekani mama. Mama akacheka sana. Akaniambia nini? Unaenda kufanya nini? Nikamwambia naenda kusoma. Mama akacheka zaidi. Yaani wewe kwa kusoma kupi unaokupenda mpaka uende Marekani? Nikamwambia okay, nataka kwenda kwa sababu Martha anataka kwenda kusoma na mimi nafikiri ni wazo zuri kwenda. Haya, unaamini utaenda? Swala la kwanza lilikuwa, unaamini utaweza Gadiel? Nikamwambia naamini nitaweza. Kwa nini anauliza hivyo? Ni kwa sababu kwanza passport yangu ni mbovu. Hataki kuniambia tu kama mzazi, lakini anajua sasa mwanangu ana kafo. Hivi anajua hivyo vyuo vitamkubali kweli? Lakini pia pili, hatuna huo uwezo. Hatuna hiyo pesa. How come mtaenda Marekani? Hakuna, haijawahi kucross kwenye conversation zetu za familia kuhusu kwenda Marekani. Tushaongea hata siku moja kuhusu Marekani, hata siku moja. Si ndio? Hatujawahi kuzungumza hata kwenda hata Zanzibar, hata Dubai. Why Marekani leo? Nikamwambia mimi naamini mama. Akaniambia sawa, so nataka nifanyeje? Akaniambia, nikamwambia nisaidie kutafuta hela. Bahati nzuri alikuwa na kamkopo kake kameisha mwezi huo. Yaani kama miaka 5 kameishia papo kwenye hiyo time. Akaniambia okay, ngoja nikaangalie kama naweza nikafyatua kingine. Kwa imani Martha anauliza vipi? Naambia mimi uniache. Wanaoendaga hawarudi. Uniache, na najua kweli yeye angeenda asingerudi. Akaniambia ngoja niende alafu nitakuita. Nikamwambia we. We. Kwa unaona utaenda eh. Unaona utaenda eh. Sukuma sukuma kidogo, tusubiri kidogo. Kashapata chuo DC, naambia tusubiri kidogo, tafute chuo sehemu nyingine. Mimi hapo navuta vuta ili ya bibi mkubwa ikae vizuri. Lakini nilikuwa naamini Mungu. Kila siku nilikuwa naomba Mungu. Naambia Mungu sikiliza. Kwenye swala la darasani najua siko vizuri, kwenye swala la pesa najua siko vizuri. Mimi ninachokuamini ni kwamba nikikiri chochote kinakuwa. Mimi nakiri, naamini. By that time nilikuwa natafuta kazi ya uandishi wa habari, nikaacha na kutafuta kazi. Nimemaliza field natafuta kazi hanipatii, nikasema hata kazi sitafuti tena, nasubiri kwenda Marekani. Yaani ilikuwa imefikia hatua nimechoka mpaka naimba nyimbo za kuondoka. Nilikuwa nasema sirudi. Hilo ni somo la siku nyingine. Kichwa nirudishe sielewi. Lakini nilikiri sirudi. Unaona? Nikaamini Mungu. Nikaamini Mungu, nikakiri kila siku. Martha ananipa madocument, naenda naombea. Tunaomba, tunakiri kila siku. Ya Mungu sio ya Asumani. Mambo yakakaa vizuri. Tukapata pesa kidogo kidogo ya Martha, tukachanga, tukaingia kwenye ndege, kwa tukapata I-20 ya shule, wakanikubali, hata mwenyewe sielewi kwa nini walikubali. Tukapata I-20 ya shule, tukaenda kwenye interview, sikumbuki niliongea nini kwenye ile interview. Kwa English yangu sielewi niliongea nini, yani sikumbuki. Kwa sababu gani sikumbuki? Sababu najua nilikuwa mbaya sana. Na utajua nilikuwa mbaya kwa sababu siku chache tu nilipopanda ndege tukaenda kufanya interview nyingine shuleni ya Kiingereza. Nilifeli. Ikabidi nirudi kusoma sijui level nini, level 4, level 3, level 2 sijui. Kwa hiyo hata Kiingereza tu nilipofika tu wakajua mwamba amefika kwa rehema. Lakini interview nikapita. Tena nikapita, wanauliza, je, ukifika huko ukutana na girlfriend utabaki ama utafanya nini? Naambia wewe sisi kubaki, mimi nilikuwa nirudi hapa. Kumbe girlfriend yuko hapo nyuma yangu. Naye anaenda namuuliza, ukikutana na boyfriend, ambaye aleteni document fulani, Muondoke. Tukaenda document kesho yake, kesho kutwa yake tukapanda ndege wale tukaondoka. 10 years later here we are. Lakini ilianza kwa kukiri. Ilianza kwa kuamini katika yale tunayoamini na kuyasema. Kuna nguvu ya kuumba chochote unachokitaka kwenye maneno yako. Wewe wa leo ni matokeo ya wewe ulivyojisemea miaka 5 iliyopita. Na wewe miaka 5 ijayo itachangiwa sana vile ambavyo utasema sasa hivi. Chunguza. Chunguza. Inawezekana kabisa unaishi kwenye maneno yako uliyoyasema. Inawezekana sasa hivi uko single lakini ulisemaga ulivyoongea na mimi, mimi kuolewa haraka nakimbilia nini? Sasa hivi unapiga magoti, baba, nimechoka, lakini ulisema na ulisisitiza. Mimi nipo sana. Namjua mtu wa aina hiyo. Mimi nipo. Sasa angalia, sika chapa 35 hivi afu unaona mzigo bado hakuna dalili. Ulisema kule, ulimaanisha. Wala kwa biashara sio vitu vyangu mimi. Biashara sio vitu vyangu. Sisi ni wale wa kuajiriwa, sisi ni wale white collar sijui au blue collar, whatever it is. Unafanya fanya hapo kazi, unapata kaela fulani kama mkopo, unaamua kufanya biashara. Wa kanaisha. Kwa nini? Ulisema biashara sio mambo yako. Mungu anakupa accordingly to what you say. Haendi nje ya vile unavyosema. Haendi nje, anatembea mule mule. Anatembea mule mule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni kujiuliza unataka maisha gani? Nakwambia habari hizi ili uanze kuyashape maisha yako mwenyewe kwa maneno yako mwenyewe, na hujachelewa. Hujachelewa, una uwezo wa kubadilisha maisha yako ukitaka. Na njia namba 1 ni kuanza kujisemea vizuri.
Amen.
Kama unataka kubadilika, badilisha maneno. Daudi anakutana na Goliath, jitu kubwa lenye uzoefu wa vita. Anamwambia leo nitakupiga. Kaka zake wanamwambia jamani, Daudi utauawa. Anamwambia atapewa nini mtu atakayemwangusha Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa? Anaamini. Na hajaishia kwenye kuamini, anayasema anayoyaamini. Sasa inawezekana una deni kubwa. Kile unachotaka kufanya sio tu kutafuta namna ya kulisolve deni hili. Inawezekana unatakiwa kusema tu kwanza. Kusema hili deni enough is enough, nitaachana nalo kwa jina la Yesu Kristo. Alafu automatically Mungu ataanza kufanya namna ya kulipoteza deni lile. Inawezekana what you have to kufanya ni kusema ili afya yako ibadilike. Usipokee kila ripoti unaopewa na madaktari. Mara daktari anakuambia una uvimbe hapa, mara una nini na nini. Yes. Yeye ameona hivyo, lakini wewe unaona nini? Wewe unaamini nini na unasema nini? Nakumbuka habari ya mwanamama mmoja tulipokuwa Seattle. Alikuwa ni rafiki yetu kwa muda mfupi wa kipindi kile. Siku moja tunawasiliana naye, ananiambia, Pastor, nasikia maumivu. Nikinyanyua mkono nasikia maumivu kwenye mkono karibu na ziwa. Sijui ni nini, lakini nikitoka kazini kesho nitaenda kupima. Kaenda kupima, anarudi ananiambia, Pastor, wamesema nina cancer. Stage gani? Ilikuwa stage gani cancer ya mama? 3. Ziko stage 4 na stage 3. But Pastor, nimepata majibu, wameniambia nina cancer. Lakini mimi siamini. Nikamwambia, what do you mean mama? Ananiambia mimi siamini kama nina cancer. Hata ukiniruhusu hata hizo dawa sitokunywa. Nikamwambia, Hapana mama. Anasema ni stage 3. Yes. Sawa. Tuamini kwamba hauna kansa. Tuombe Mungu, alafu na dawa tunywe. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa ya kwamba kansa haitokuwako tena. Yule mama tukaanza kuomba naye. Mama wa Kikenya. Tukaomba na mabo. Tukaomba na mabo. Kila siku anaambia sina kansa, sina kansa. Anaenda kwenye chemotherapy. Chemo inaondoaga watu vibaya mno. Kanyonyoka nywele zote. Anasema sina kansa. Kucha zimekuwa nyeusi. Sina kansa. Ngozi haieleweki. Hii zote hizi zimetoka. Anasema sina kansa. Ambia sawa, tuendelee kuamini. Wanaenda hivi, Martha anampeleka kila siku kwenye chemotherapy. Anasema asante Martha kwa kunipeleka, lakini sina kansa. Na bibi daktari amesemaje? Wamesema hivi na hivi, lakini naamini sina kansa. Nikamwambia mambo, mimi naamini pamoja na wewe, tuendelee kuamini. Haikupita zaidi ya miezi 8 ama 6 kama sikosei. Mabo alipona ile kansa. Hata sasa hivi ananipigiaga kwa sababu anataka kufanya check up, anapenda uendelee kuangalia kama imerudi ama ni aje. Anaambia wananisumbua tu na hizi schedule za kwenda kufanya hivi. Mimi nilishaambia sina since day one. Hamna, hawajaona kitu basi. Lakini alianza yeye kwa kusema sina kansa. Wangapi leo hii tukiambiwa una kansa tutaanza kupigia ndugu wote simu? Na kama jamani, sasa jamani, njoeni tuzungumze. Kama kuna mahali nimewakosea mnisamehe, naenda. Wangapi mtaanza kugawa vitu? Kwa sababu stage 3 ni hatari. Yule mwingine aliyekufa alikuwa stage 2, alikuwa stage ngapi? Alikuwa 4. Kuna mwingine alikuwa stage 4. Tulimuona akienda akianza chemo akafa akiwa chemo. Alafu ni katika cycle hiyo hiyo na wewe unaambiwa unayo, alafu unasema huna. 2020 COVID imetupiga. COVID imetupiga Marekani, lakini kwa karibu kabisa kuna msichana mmoja anaitwa Maggie. Bibi yake katoka Kenya kaja Marekani kusaidia mjukuu, kapata COVID ndani ya wiki 3 yule bibi kafa. Alafu inapita wiki moja, mimi nina bibi yangu mzee kwanza kuliko bibi yake, alafu kapata COVID. Alafu wote tukapata COVID. Hapo unasemaje? Si unaona safari kwanza ya huyu mzee? Unaona kabisa huyu anaenda. Na bibi alikuwa ameanza kuwa blue. Kwanza tukapiga simu nyumbani kirahisi, tukasema ngoja tuone. Bibi alikuwa anaogopa kwa sababu kwanza alikuwa anamjua Maggie na alisikitishwa sana na kifo cha bibi yake. Alafu baada ya wiki moja bibi yake kufa, yeye ndo ana ugonjwa uliomuua, na unasikia kila siku ndo wanasema wamekufa watu 1000, wamekufa watu wangapi? Alafu mji tulioko ndo COVID ilipoanzia. Marekani nzima ndio ilipoanzia. Hapo unasemaje? Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hapo unatakiwa usiogope mabaya, useme the opposite. So wakati tunaomba bado tulikuwa tunasema tumepona, bibi afya. Hasa mimi nilikuwa naogopa kuhusu bibi, kwa sababu unajua kabisa wazee ilikuwa inawamaliza. Bibi yake nikiangalia watoto wangu walikuwa wako tu hawaeleweki eleweki, nywele zimekaa hivi hazieleweki, lakini wote walikuwa na Martha alikuwa na nguvu, mimi nilikuwa nimelegea huko, ninaumwa lakini nasema Mungu tunakuamini, please. Kama kuna kipindi tuliangalia mahubiri, kipindi kile tuliangalia mahubiri kweli kweli ya watumishi wengine kutia moyo. Sababu hata mimi ilibidi kipindi kile tulikuwa tumefunga kanisa, sio tuliangalia mahubiri, tukaomba, tukafanya kila kitu, tunamisha magodoro sebuleni, tunaangalia TV hapo, tunakula hapo, tunalala hapo hapo, lakini tunasema haondoki mtu.
Surely enough, tulipona familia nzima. Na baada ya uponyaji ule, bibi akasema, naombeni mnikatie tiketi niondoke kwangu. Huko Marekani sikutaki tena. Bibi hakukaa wiki 2, aliondoka. Sasa usinitanie. Aliona kifo hichi hapa. So ni wewe tu unajisemea nini? Ni wewe unajisemea nini? Nilisema juzi kuhusu imani kwamba ni uhakika mambo yanayotarajiwa, ni bayana na yale yasiyoonekana. Ukiwa na uwezo wa kuyasema kwa imani yale ambayo hayaonekani, yanakuwa. Yanakuwa. Hapo ukaa hivi kwa imani. Kwa imani jina alisema siku moja pastor ukirudi Tanzania tutaabudu pamoja. Here we are. Tunaabudu pamoja. The same to God. Pastor tutahudumu wote. Imepita miaka ndio. Lakini sisi tunaabudu pamoja. Na kaka sasa anapiga key hapa. So hivi vitu vipo wazi. Kila siku vipo wazi. Nilipokuwa nakuwa nilikuwa nalalamika, nimechoka mimi. Mimi sijapenda tu, tumezaliwa gepu kubwa. Tamani tungekuwa tuko wengi wengi kwenye familia. Mungu akasema usijali. Kwa hiyo unataka nini? Unataka watoto. Haya, watoto si hawa. Nilichokuwa nakiri ndicho kimekuwa. So lolote unalolisema. Kwa nini? Kwa sababu uzima na mauti upo kwenye kinywa chako. Mungu aliweka nguvu ya ajabu kwenye kinywa chako. Mungu aliweka nguvu ya ajabu ambayo hamna kiumbe kingine chochote kinayo hiyo nguvu. Leo hii ukitaka ukasema maisha yangu yatabadilika ndani ya miaka 5, nitakuwa naishi hivi, ama nitakuwa nchi fulani, ama nitakuwa nina pesa kiasi fulani. Ukiamini, ukasema na ukaweka juhudi, trust me, utaishi vile unavyoishi. Utaishi vile unavyosema.
Amen.
Utaishi vile unavyosema. Moja kati ya ndoto za wazazi ilikuwa siku moja mimi sijavaa joho, siku moja basi hata mtoto wangu avae joho. Kaangalia mtoto wa kwanza, huu hamna. Anasema family life. Mtoto wa pili, hamna. Kwa mbali anaweza kuona hili ya mtoto wa tatu, anaendelea kuchochea, mwanangu, mimi nakutegemea mwanangu. Anaambia wewe binti yangu wewe, kazana. Wewe utatuvalia joho wewe, utavaa joho kwa ajili yako. Anamnenea. Kumbe hata maneno si tu unaojisemea, hata unayowasemea watu huwa yanakuwa.
Amen.
Kwa sisi ambao tuna watoto, ukiwasemea watoto wako vitu vinakuwa. Mzazi wako akikusemea kitu kinakuwa. So you have to be careful. Ni nini ambacho mtu anakusemea ama unawasemea watu fulani fulani, kwa sababu huwa inakuwa. Wakati mwingine ukiona vitu haviko sawa, sema the opposite kwa ajili ya yule mtu. Sema the opposite. Sema the opposite. Na ndivyo itakavyokuwa. Baada ya kulalamika tu, tumechoka, elele, haisaidii. Sema naona hiki ndicho kinachoendelea, lakini nasema kwa kinyume kwamba mtu huyu anabadilika. Alafu mwachie Mungu adili naye. Watoto wangu hatima yao sio nzuri. Usiseme jamani, nimepoteza hela zangu jamani, yani ninapeleka shule za gharama. Usiseme hivyo. Sema Mungu, unajua nia yangu ilikuwa ni nzuri, Nisaidie ubadilishe hatma ya watoto wako. Mungu huwa ana tabia ya kubadilisha. Vijana, semeni kabla hujaoa. Usisubiri ukioa ndo anze kuomba Mungu akubadilishie mke. Sema kisiri. Oh. Oh. Sijakutana na vitu vya ajabu. Sema. Nikiwa na miaka 16 nilimwambia nini mama? Nilimwambia mama? Nikiwa na miaka 16 kuhusu ndoa.
Ulikuwa utaoa mapema.
Kwa nini?
Kuna rafiki yako sio alikuwa mtangazaji, sio Eddie, sio nani, alioa na miaka 19.
Lakini sababu yangu ilikuwa nyingine ni ili ninapopanda.
Anasema nikioa sasa hivi
Yeah.
atakayenipenda nikiwa bado sina kitu atakuwa na ananipenda kwa upendo wa kweli, maana ninategemea nitakuwa mkubwa. Nikiwa mtu mkubwa atakuwa ile heshima yangu ndio itakuwa imeoa watu, imemuoa yule.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hatakuwa amenipenda. Kwa hiyo nataka nipande naye.
Mtoto wa miaka 16, bro. Mtoto wa miaka 16. Nafikiria kuoa. Na nina sababu. Picha kubwa tu sio kuoa hapo. Picha kubwa kwamba kuna mahali naenda. Nikienda kule sitopata mke. Wataona title, wataona Pastor Gadiel, wataona jamaa anaendesha vogi. So nitaoa mapema kwa sababu nataka mtu wa kuanza naye huko. 16. 16 wewe ulikuwa unafikiria nini? Na kweli by the time niko 20, aya tayari nishaoa, tayari na mtoto. Sijafunga macho, sijafungua na wa pili. Sijafunga macho, sijafungua na watatu. By the time niko sijui 20 ngapi, nimeshamaliza watoto watano. Lakini nilijiambia mwenyewe whether I like it or not right now. Nilisema siku moja nikampigia mama, nilikuwa na stress fulani, nikampigia mama nikamwambia, mama nimechoka ndoa. Akaniambia, baba, baba, ngoja, ngoja, ngoja. Ulisema mwenyewe. Ulisema unataka kuingia kwenye ndoa mapema. Hiyo ndio ndoa baba. Kwa hiyo whatever that you're saying, kuwa tayari kuwa responsible. Kuwa tayari kuwa bold enough to take charges za chochote kinachotokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lolote, lolote, natamani uelewe ninachokisema. Lolote, kwa sababu nikikaa chini nikiangalia yale yote niliyowahi kuyasema kwa dhati yamekuwa, na watu wote ambao walijaribu kusema mambo fulani kwa dhati yalikuwa. So ni wewe tu. Leo hii ninaamini Mungu kuhusu kanisa hili, siamini kwamba tutaishia hapa. Hapana. Huu ni mwanzo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Utaniuliza mchungaji, unaona nini ama unataka kusema nini? Mimi naona tuna mega church. Mimi naona ibadani siku moja tunaingia tu kwa watu 5,000. Yaani ni ibada ya kawaida, yani watu 5,000, 6,000. Sam anapigia pale vianda viko vitatu. Si ndio ndugu yangu? Tuna bezi zimejipanga kama tatu pale kwa ajili ya Godi. Anachagua atumie nyuzi 5, 4 ama 6.
Amen.
Naona hivyo. Na nimeshasema sasa.
Amen.
Kila siku naambia Martha, kuna sehemu tunaenda. Naambia endelea kukaa na mimi. Tunaenda town. Tunaingia mjini, kaa na mimi mama. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sioni kwamba tutakuwa wadogo. Sioni kwamba tutakuwa hivi. Hivi hata msizoee huu udogo, msizoee kabisa kwenye mindset zenu. Tuna mahali tunaenda. Kila siku namwambia anko pia, anko pia huwa namwambia. Naambia anko usijali. Vitu vingapi anko nimekwambia na vimekuwa? Vingi.
Yako tutengeneze hii sehemu. Mwambie yangu, jenga hapa. Itakuwa hivi na hivi na hivi, tutaweka hivi, tutaweka hivi. Wakati na watoto tutaweka nini na nini, palikuwa hakuna hata kimoja. Na sijui nitavipataje. Kwa sababu hata ahadi zilizoahidiwa hazikuwa zina dalili. Lakini naambia hapo unaonaje tukiweka hapa sound itakuwaje? Naambia tuweke mita 3, sio itakuwa hivi na hivi ili sound ikikaa hivi na hivi na vile na vile. Siku moja naambia uncle njoo, anaingia kutana vitu alinikumbatia kwa moyo wote. Uncle I say. Inaanza na kusema, niliona nilikuwa naangalia na speaker itakaa pale. Na debate watu wa kuimba wakae wapi? Which means naombea tamaa. Naombea kwanza naishi hapa, naendesha gari naloendesha ni kwa sababu tu sijataka. Nishawaambia hiyo several times. Nikamwambia tu sijataka tu. Hata mama sasa nishakwambia. Sijataka tu yani ile kutumia sasa nguvu zile zingine. Hata hapo nishakwambia. Kama tu sijataka tu. Lakini nikiamua nikaelekeza imani yangu, nikaanza kumwambia Mungu mimi najiona kwenye kitu fulani. Labda BMW ama najiona kwenye Vogue Steve, tutakaa kwenye Vogue. Yaani nikiamua kabisa kwa dhati ya moyo, miezi 6 ni mingi. Miezi 6 ni mingi kabisa, kwa sababu hata sisi kuwepo hapa ilikuwa pia ni kwa ajili ya kuona. So ni kuhamisha tu. Sasa Mungu ushanitendea haya, wewe unitendea haya, nitendee kwenye haya. Simple. Hatuna haja kumwambia Mungu we Mungu wa Yakobo, Shadrach, Meshach, Abednego. No, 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 no. Hao ni long time. We Mungu unanitendea kwenye haya, nitendee kwenye yale pale. Simple. So nakutia moyo uanze kujisemea mambo mazuri. Anza kujisemea mambo mazuri Kisimbi kuhusu sister. Sawa, sawa. Sawa. Sema itakuwa, itabadilisha kila kitu. I mean it. Itabadilisha. Haijalishi wamesema nini. Mkiamini wawili mkasema inabadilisha. Afya yako umeambiwa ni mbaya, anza kusema the opposite. Na kama unataka maisha yako yawe bora zaidi, anza kunena mazuri. Kwa sababu uzima na mauti upo kwenye kinywa chako. Pita Kariakoo, anza kusema tu siku moja. Chukua Bolt, nenda Kariakoo, au chukua pikipiki ya mtu unamjua kupakiza. Sema duka langu litakaa siku moja hapo. Hakuna atakaye kuuliza kwa nini unasema hivyo. Shuka Mwenge, sema. Toka hapo, piga piga simu, ulizia biashara gani ni nzuri. Ulizia jinsi gani ya kupata visa za China, za Thailand. Alafu huyo unayemuuliza anakuambia vipi utakwenda? Anambia na mpango kwenda lini sijui. Lakini very soon. Kwani ulivyoenda France, ulijua utaenda? Hata mimi uliponiambia nilishtuka. Mimi siku hiyo nakupigia najua labda huko Kinondoni. Anaambia pastor, ni sorry bwana, niko France. Sorry niko France. Mwenyewe nikashtuka. Nikasema okay. Je, ulitumia nguvu? Hapana. Hapana. Ukiamini lolote linaweza kutokea. Anaweza akatoka mtu huko akaleta neema yako. Akatoka mtu huko akamwambia bwana Steve, nataka tufanye biashara ya kuuza equipment za magari. From nowhere tu. Labda hata na wewe udili na hizo vitu wala nini. Lakini tukatoe kuamini. Nenda Thailand, nenda wapi, nenda wapi, kachukue Japani wapi. Ghafla tunakuona the next Vunja Bei kwenye mambo ya nani, ya magari. Ah, imekuwaje Steve tulikuwa naye tu juzi hapa. Lakini inaanza na wewe kuwakaribisha wale malaika wa neema kwa maneno yako. Kwa maneno yako. Hata kama mazingira ni magumu, usiseme mazingira ni magumu. Huna hela, usiseme sina hela. Sema the opposite.
Utashangaa maisha yako yanachukua picha ya tofauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wameelewa siku hii ya leo? Kama umeelewa, piga makofi.